Zimekwisha pande zote mbili, na bado swali lipo pale pale, ipi siku sahihi ya ibada? Najua mpaka sasa ushaanza kuelewa ni siku gani, ushaanza kuelewa ni siku gani. Tafadhali walimu, pande wa Kristo, pande wa Islamu, usilete mada isiyowekwa mavazi, isiyowekwa kwenye meza. Mada iliyowekwa kwenye meza ni ipi siku sahihi ya ibada. Naona walimu wengine wanajaribu kuleta mada ya mavazi, hiyo ni siku nyingine. Kwa hivyo tusigusie mada ya mavazi, tutaleta siku nyingine hapa tuchunguze chunguze ni mavazi gani yanastahili kwa wale ambao ni watu wa Mungu. Nachukua nafasi hii nimwalike mwalimu wa Kikristo aweze kuchukua dakika 3 kwa ajili ya kuuliza swali. Swali hilo litajibiwa na mwalimu wa Kiislamu kwa kutumia dakika 5.
Barikiwa. Haya, msomaji. Maiki uko nayo?
Mm.
Uko sawa eh?
Mm.
Nipatie Qur'an, maana ndio wanaye ndio yao. Upo?
Nipo.
Nipatie baruani kwanza 16 Mei 24. Tasikia habari. Yaani Mungu leo alete sheria alafu asahau alale. Sawa msomaji eh?
Eh.
Watu waasi watunge yao, hiyo yao ndio Mungu akubali. Hebu soma.
Yeah. Inasema hakika siku ya Sabato, Jumamosi, Qurani.
Eh. Kitabu gani kimesema? Sawa eh?
Oe.
Au usifunge hapo, fungua farasi hapo juu yake 62:9.
62:9.
Qur'ani tena hiyo soma.
Tanikamate pale.
Pole pole tu kamata. Swali liko tu hapo.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Waislamu, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
alafu subiri msomaji, kulingana na Qur'ani, Waislamu wakisikia adhana, sawa eh?
Ndiyo,
Adhana ni mwito la Allahu Akbar, Allahu Akbar, hiyo ndio adhana, sawa eh?
Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa.
Wanaenda kusali.
Kusali.
Hata leo si Ijumaa, si walienda walisikia adhana wakaenda eh? Which means itakuwa tofauti na siku zingine.
Zingine katika sala.
763 niulize swali kwa hapo hapo, twende.
7163.
Safi eh?
Qurani.
Sasa swali linakuja, twende.
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, Wafanye ibada tu.
Ulikuwa ambayo wafanye nini? Swali msomaji limejengwa kwa hiyo misingi. Swali la kwanza ni A, sawa eh? Wapi andiko Waislamu? Ijumaa ni siku ya ibada, hiyo ni A. Maana Yahudi alikuwa Jumamosi afanye ibada peke yake. Peke yake. B, wapi aya Ijumaa ni Sabato? Mahali popote kwa gazeti toa. Sawa eh? Kama hakuna, ambia watu hakuna, using'ang'ane na maandiko maana rudi baadaye nyuma yako. Usifukuze upepo. Msomaji umenielewa eh?
Ndio.
Wapi aya Ijumaa ni Sabato? Hiyo ni A. B,
Analalamika kitabu ya chekechea na umemwambia
wapi andiko Ijumaa ni siku ya ibada? Ibada. Mwenyekiti, sina haja ya kupoteza muda, wacha wakuja jipana, muda unaenda. Nataka maswali mengi ya nje leo.
Swali limeeleweka na mwalimu wa Kiislamu anakuja mbele kwa ajili ya kujibu swali hilo, atatumia dakika 5. Anayeingia si mwingine bali ni mwalimu msanifu, mwalimu wa Kiislamu huyo, msanifu wa Swahili ama Kijaluo.
Alafu mwenyekiti unaongea alafu una defend. Mbona unazungumzie mavazi na sisi tusizungumzie? Hii mic iko chini bwana. Sasa msomaji, Onyango ametoka hapa kama kitabu alichotumia cha class 2, akauliza naye swali la Nasar, sawa eh? Akauliza wapi Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amesema kwamba Ijumaa ni siku ya nini?
Ni siku ya
Ya kufanya ibada, sawa eh? Sasa tuangalie ndani ya Qur'an. Kwanza mwalimu wake alipokuwa hapa akaharibu Kiswahili, akasema tunazungumzia ibada, hatuzungumzii maombi. Sasa amesema hivyo. Ibada ni mjumuiko wa matendo yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu. Kuomba kuko ndani ya ibada. Nipe Qur'ani 24:36 nijibu Onyango kwanza, alafu twende mbele.
24 inasema, waonekane kwa kusali nyakati tano.
36 inasemaje? Waonekane kwa kusali Kwanza Uislamu hatuna specific kwamba kuna siku ya ibada tu. Ibada Mwenyezi Mungu anafanyiwa ibada kila siku. Ibada ni kila siku. Kama nyinyi mnamuomba Mwenyezi Mungu Jumamosi peke yenu tu, mko na shida. Ibada Uislamu tunafanya kila siku. Endelea.
Inaendelea kusema katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu
Tena ibada hiyo inafanyika katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrishwa zitukuzwe.
ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yani muskitini.
Na humo wapi? Wapi? Kumbe ibada ya Waislamu ni kila siku, kila siku.
Muskitini.
Sasa msomaji, Qur'an 11:114 114
11 11:114 inasema na simamisha sala katika
inasemaje? Simamisha sala, alafu kusali na kuomba ni vitu viwili tofauti. Njoo upambanye, nitakupata. Twende. Maana kuomba hakuna utaratibu.
nasimamisha sala.
Unaweza omba chochote, unaweza ambia Mungu hata hapa tumeomba kwa ajili ya hii mkutano hapa kufunguzi, lakini kusali kuna utaratibu. Soma msomaji.
Inasema nasimamisha sala katika ncha mbili
Nasimamisha sala katika ncha mbili za mchana.
za mchana, nayo ni adhuhuri
Yaani Waislamu tunasali mchana, tunasali kila siku, tunasali adhuhuri, twende, na alasiri tunasali, nyakati za usiku tunasali, ambayo ni nini?
na alasiri, na nyakati za usiku zilizo karibu na mchana, nayo ni magharibi.
Magharibi, jioni na ishai. Sawa eh?
Ishai ziko karibu na mwisho wa mchana.
Maliza, maliza.
Alfajiri iko karibu na mwanzo wa mchana.
Alfajiri. Kumbe ni Waislamu kwa siku wanasali mara ngapi msomaji?
Mara tano kila siku.
Ijumaa kwa nini ikatukuzwa siku ya Ijumaa? Si sawa? 62:9.
62:9 mwalimu.
Twende haraka haraka,
Nimefika mwalimu.
twende haraka haraka. 62:9 inasemaje?
Inasema, enyi mliamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu, na mcheni na acheni biashara.
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu. Msomaji, unapoambiwa uache shughuli, ina maana umefanya nini? Umepumzika, sawa?
Umepumzika na ni kupumzika.
Kuacha shughuli ni kufanya nini? Si ni sawa? Sasa Mwenyezi Mungu kwa nini ameweka siku ya Ijumaa? Kwanza siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu ameitukuza, ni siku bora ambayo Adamu baba yetu ameumbwa siku ya Ijumaa. Adamu kule peponi amefukuzwa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa tunaambiwa ndio siku ambayo huenda kiama kikatukia, ndio Mwenyezi Mungu anaitukuza hiyo siku. Sasa msomaji amesoma 763. Soma tuone wanaambiwa kina nani?
7 7
163 inasemaje?
763 nimefika.
Tena haraka haraka, inasemaje?
Wacha nikamate. Inasema na waulize,
Inasemaje? Soma tanbihi yake, au wanaambiwa kina nani?
inasema tanbia inasema mwalimu, Mayahudi
Inasemaje? 163 inasema Mayahudi
katika dini yao
katika dini yao.
walikatazwa kufanya kazi yeyote,
Kumbe mambo hayo wanaambiwa kina nani?
Mayahudi yeyote isipokuwa ibada.
Wasifanye kazi hiyo isipokuwa nini? Mkija hapa mtatupa andiko wapi wa Sabato, Jumamosi fanyeni nini?
Ibada
Tunawakuta kule. Sasa msomaji wake alimaliza na mavazi. Mwenyekiti amekataa, lakini siwachi. Akasema kwamba kanzu inakukinga na baridi na nini.
Na joto
Kumbe ukiwa na joto unavaa nini?
unavaa kanzu, kanzu
Ukiwa na baridi unavaa nini? Ikiwa na maana kanzu ni vazi seasonal, yaani continuous, haina mwisho.
ni kabisa.
Utakuja tuambie koti la kukinga na nini? Kija hapa utuambie, utuonyeshe suti kwenye maandiko 16:4 Walawi.
16 inasema ataivaa ile kanzu takatifu, ataivaa ile kanzu, ataivaa ile kanzu takatifu, atakuwa na zile suruali mwilini mwake, ataufunga ule mshipi, naye atavaa ile kofia kofia.
4 Walawi inasemaje? Ataivaa ile kanzu takatifu. Maliza. Maliza. Maliza.
Inaendelea kusema naye hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Ndiyo nini? Matakatifu. Toa andiko wapi suti takatifu? Hatari.
Suputu. Mwalimu msanifu, asante, asante, japokuwa umekosa kuwa mtiifu kwa mwenyekiti na mwenyekiti wangu ni kama unataka kuipuuzilia. Sasa ni shauri lako utakapokuwa unaatiliwa chumvi ya maji moto yenye chumvi kwenye kidonda, shauri lako dakika 3 za kufanyia operation. Swali hile wapi lilijibiwa?
Haya, kwanza mimi nafurahi kijana nilijua anang'ang'ana, amejua majibu hakuna.
Waswahili wanasema heri punda afe lakini mzigo ufike. Ndio kazi alikuwa anafanya hapo kwa uwanja.
Na mkamia maji aachi kutapatapa.
Niliuliza swali, wapi andiko Ijumaa ni Sabato? Hiyo hautapata na kitabu hicho, hata utafute kwa magazeti yote profesa, hakuna. Swali la pili, wapi andiko Ijumaa ni siku ya ibada? Ametoa msomaji.
Hajatoa
Yeye amekuja kulalamika na mavazi, sawa eh?
na sala sala.
Sankoti, wewe mwenyewe umevaa jacket, iko kwa Qur'an ndani imeandikwa wapi?
Amevaa jampa na shati.
Imeandikwa wapi? Kuja utoe ukirudi baadaye hapo. Mbona unachekesha msomaji?
Nipo 3:21.
Watie Danieli ngapi? Safi, soma.
Hii habari njema akija aisome. Inasema basi vijana hao wakafungwa hali wamevaa makoti yao, koti na kanzu yao, kofia na mavazi yao mengine,
Kina Danieli walikuwa wamevaa nini? Maliza. Kofia. Yale mengine mengine, yale mengine mengine, unajua hayawezi kutajwa maana kuna watoto. Yale mengine mengine.
na kina suti na kadhalika.
Hiyo nafikiri umeelewa. Kwa msomaji, leo ni wazi Waislamu wameacha amri ya Mungu, sawa eh?
Ndiyo
Wanafuata vitu vyao wenyewe. Nipatie Farsi 2:45 maelezo, soma hapo.
2:45 Farsi.
Qur'ani imewambia Sabato ni Jumamosi. Wayahudi walipewa wakavunja, lakini amri imebaki, nakataa, twende.
Ingawa maneno haya wanaambiwa Mayahudi,
Ingawa Wayahudi waliambiwa sheria hizi, lakini
lakini yanawahusu watu wote wote.
inahusu watu. Kwani wamekaa hapo sio watu, msomaji?
Mi naona watu,
Unaona watu
naona watu waswa wawili wamevaa longi na kanzu na kofia
wawili eh? Wanavaa longi na kanzu eh? Nimalizie na Qur'ani msomaji, Qur'ani 16.
124.
Safi. Itakauka hivyo. Yaani Mungu alisahau, badala andika hakika siku ya Sabato Friday. Ndio tuna debate hapa kweli. Soma.
Hakika siku ya Sabato Jumamosi.
Lini? Imebaki hapo. Kwani Mungu alisahau ama alikuwa anasinzia akiandika maneno? Msomaji. Ni Jumamosi?
Jumamosi.
Msomaji.
Nipo
Kwa nini hawa wamekuja kufundisha siku nyingine wakati ndio Sabato huko? Nipe mkono mwaminifu kwa hapo juu maneno ya Muhammad.
Muhammadi.
Hiyo hiyo, ukurasa 57 changamka.
Hiyo inasema hivi, ukurasa wa 57, unaweza kutumia uongo
Muhammad aliambia Waislamu naweza kutumia uongo
kuwapatanisha watu waliohasimiana au katika jambo ambalo litaleta heri na manufaa kwa Waislamu.
au na nini? Ndio maana wanatumia uongo.
Uongo,
Wanajua Sabato lakini lazima watumie nini?
uongo.
Mwenyekiti, nimeelewa hapo. Nishamaliza. Profesa, kazi kwako.
Swali upande wa Kiislamu kwa dakika 3.
Msomaji, nipigie Qur'ani 2:45 ambayo amesoma. Soma tu taribini kama alivyosoma. Inasemaje? Unajua hapo wanapiga firaka kwenye Qur'ani. Nimekuambia Qur'ani unasoma na kanzu, sio suti, huwezi elewa. Soma hiyo 2:45.
2
45. Soma tanbihi.
Naingia kwa tanbii 2:45.
Inasemaje?
Wacha nikamate 2 Wacha nikamate mwalimu.
2:45. Soma haraka haraka.
Nasema tanbii nasema ingawa maneno haya wanaambiwa Mayahudi, lakini yanahusu watu wote
Ingawa maneno haya wanaambiwa Mayahudi, Kumbe maneno haya wanaambiwa Mayahudi, lakini yanahusu watu wote.
wote.
Sasa mambo gani? Soma andiko tuone kama ni Sabato. Soma andiko sasa.
Inasema najisaidieni katika mambo yenu kwa kusubiri na kwa kusali.
Inasemaje? Najisaidieni katika mambo yetu kwa kusubiri. Kumbe mambo hayo kwa kusubiri na kusali walipewa Wayahudi, kisha wakapewa watu Kuna Sabato hapo?
Na watu wote. Hakuna.
Ushindwe. 163, 763 ni swali, niulize swali.
Ashindwe katika jina langu.
763 inasemaje?
Wacha
Wewe unapiga Qur'ani viraka, unasoma upside down. Alafu umebeba kitabu cha class 2.
Inasema
Ushindwe. Soma. Mayahudi Mayahudi katika dini yao, dini yao, dini yao,
Mayahudi katika dini yao, dini yao, dini ya watu wote, walikatazwa, sio walikatazwa watu wote kufanya kazi yote yeyote Jumamosi,
walikatazwa. Twende msomaji. Kumbe Wayahudi walikatazwa kufanya kazi yoyote siku gani?
siku ya Jumamosi wawemo ibadani tu.
Wafanye nini? Swali langu, wapi andiko ndani ya Biblia? Wakristo msikie, akija kutoa Qur'an muulize kama Wakristo tunaamini Qur'an, sawa? Ndani ya Biblia andiko moja liseme Wakristo ikifika siku ya Sabato fanyeni.
Naam.
Swali la pili, maana ni A na B. Wapi andiko ndani ya Biblia Sabato ni siku gani?
Ya Jumamosi.
Mmesikia maswali eh? Yatoke wapi?
Ndani ya Biblia.
Yatoke wapi?
Ndani ya Biblia.
Nimeeleweka sijaeleweka?
Imeeleweka.
Haya. Oh, bado sekunde 40. Sasa unalalamika nini Onyango wewe? Nisaidie 5:37 Mathayo.
5:37.
Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo.
Onyango analalamika. Anajua tai tunatoa. Soma hiyo 5:37.
Mwalimu, nimefika 5:37, kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje?
Wacha nikamate mwalimu. Inasema,
Inasemaje?
Bali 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 Maneno yenu Yawe ndio au ndio au sio au sio.
Bali bali bali, maliza. yawe nini? Ukija hapo sema ndio iko au sio hakuna.
Mwalimu Sanifu amesema hata kubakisha punje la dakika huwezi kubakisha. Usiwe mchoyo hivyo bwana. Penda wenzako. Atakayeingia kujibu swali hilo limeeleweka vizuri, mimi sitarudia swali hilo. Tafadhali, na linajibiwa kwa vitabu. Dakika ni 5 za kujibu swali. Kisha baadaye mwalimu Sanifu atarudi kufanyia operation kwa dakika 5. Na wale ambao mko nje mjitayarishe kwa ajili ya kuuliza maswali.
Haya. Haya, nisaidie kwanza Ezekieli. Ameuliza wapi Sabato si siku ya kufanya ibada, si ndio? Hiyo ni part A. Ezekiel 46. Twende taratibu na andiko.
Ngapi?
Moja.
Bwana asema hivi,
Imewekwa vizuri. Bwana anasema hivi, lango la ua wa ndani ndio
lango la ua wa ndani, lielekalo upande wa mashariki litafungwa siku sita
kwa hivyo lango litafungwa siku sita za kazi.
za kazi,
Kwa hivyo siku sita za kazi mlango halafu
utafungwa, lakini siku ya Sabato litafunguliwa.
Lakini siku ya Sabato litafunguliwa,
Naye mkuu ataingia kwa njia ya ukumbi wa lango lile,
naye mkuu ataingia kwa njia ya ukumbi wa lile lango, alafu ndio atasimama
upande wa nje, naye atasimama karibu na mwimo wa lango, nao makuhani wataitengeneza sadaka yake, ya kuteketezwa na sadaka yake ya amani, naye ataabudu.
twende, twende, alafu Kwa hivyo mkuu akiingia anafanya siku gani?
Anafanya ibada Siku ya Sabato.
Teremka.
Ataabudu penye kizingiti cha lango, kisha atatoka.
Alafu Twende.
Watu wa nchi nao
Watu wa nchi nao wataabudu
wataabudu mbele za lango lile la Bwana,
mbele ya lango lile la Bwana. Kwa hivyo swali ya kwanza ya kwamba Sabato ni siku ya ibada.
imekufa Ya ibada.
Akauliza swali ya pili, wapi ndani ya Biblia Sabato ni Jumamosi?
Jumamosi.
Chukua ile habari njema yao, labda itawachana na hii, chukua yao, labda itawasaidia kidogo.
Iko hapa. Ile yao.
Unajua tukisoma hii wataona ni kama si hiyo, leta hiyo yao.
Ile yao. Hiyo yao sio
Haya, twende Wakorintho 15, anasema tumia akili.
Akili.
Hiyo andiko ulisoma, nataka tutumie hiyo akili hiyo.
Andiko gani?
Twende Luka 4. Luka 23, samahani.
Oh, Luka.
23:54.
Hakuna swali hapa, sijaona swali inasema.
Sijaona hata mimi, twende.
Luka 23:54.
Ndio.
Siku hiyo
Siku hiyo yenye Yesu alikufa, siku hiyo Ilikuwa ni Ijumaa.
ilikuwa Ijumaa.
Biblia gani hiyo unasoma yao, sio?
Hii ni yao.
Wao ndio wamekuja. Siku hiyo ilikuwa ni Alafu
Ijumaa. Hata jina maandika si ni Ali hapa inasema.
Inasema siku hiyo
Na maandalio ya Sabato
siku hiyo ilikuwa ni lini?
Ijumaa.
Haya, nichukulie hiyo Swahili Union version.
Ipi? Hii kawaida
Ya kawaida hiyo Union. Ili asaidike. Soma.
Inasema hivi, katika habari ya siku hiyo, siku ile ilikuwa siku ya maandalio.
Ndio. Katika habari ya hiyo siku siku ile Oh, kumbe Union inasema ilikuwa ni siku ya maandalio.
Maandalio.
Alafu hiyo inasema ni siku ya Kwa hivyo siku ya maandalio ndio inaitwa siku ya nini?
Ijumaa. Ya Friday.
Haya, tuendelee na hiyo Union version.
Hii Union version Na Sabato ikaanza kuingia.
Ndio hiyo. Na Sabato ikaanza kuingia. Kwa hivyo baada ya Friday siku inayofuata ni lini?
Ni Sabato,
Ambayo ndio siku ya Haya, maliza hiyo andiko la habari njema.
Sabato. Inasema habari njema naisha ikisema, wale wanawake walioandamana na Yesu
24:1.
24:1 wa Luka inasema Jumapili alfajiri na mapema, alfajiri na mapema wale wanawake walikwenda kaburini.
Ndio. Ndio. Jumapili Ndio. Oh, kumbe kuna siku tatu hapa mtumishi, sio?
Safi.
Siku ya kwanza lini?
Friday,
Alafu ile ya tatu gani?
Sabato.
Saa ya tatu ya mwisho gani?
Jumapili,
Jumapili. Katikati ni Sabato, ambayo leo ni siku gani?
Sabato. Leo ni Sabato.
Leo ni Sabato na ndio Saturday. Simple.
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 And clear.
Akasoma 2:45 Qur'ani isome.
Maelezo.
Swali yako imekufa. 2:45 soma hiyo aya aliyoisoma na maelezo, soma.
Mimi sijaona swali hapo.
Ili tujue kama Mungu wenu ni anabagua, mengine anaacha, mengine akichukua. Twende.
Swali la msanifu msomaji ni kama kuuliza rais wa Kenya nani? Hapo kuna swali kweli?
Hamna, hiyo ni maki ya bure. Twende.
Ingawa maneno haya
Ingawa soma aya.
inasema najisaidieni katika mambo yenu
Ndio. Jisaidieni katika mambo yenu.
kwa kusubiri na kwa kusali.
Kwa hivyo kusubiri na kusali ilipewa Wayahudi, wao wakasema pia imepewa Waislamu, lakini siku ya ibada hawakupewa.
Wayahudi, Waislamu hawakupewa.
Ukija utuambie kama Mungu wenu anageuka geuka. Yaani anajigeuza leo mandazi, siku nyingine amegeuka. Nadhani muda umeisha, si ndio?
Bado sekunde 40.
7:163 siachi maana hakuacha. Qur'ani hiyo 7:163.
Na waulizeni habari ya mji uliokuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Ambao walikuwa wakivunja sheria ya Jumamosi ambayo waliambiwa
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada
bali tu. Oh, kumbe hiyo siku ya Jumamosi ama ambayo ndio Sabato waliambiwa wafanye nini?
Ibada tu.
Kitabu gani inasema?
Qur'ani.
Nyinyi mfuate Qur'ani, mwache kupinda pinda hapa.
Wamekataa Qur'ani. Haya, hii habari njema ya profesa mrudishie.
Asante mwalimu wa Kikristo kwa kutoa jibu. Mwalimu aliyeuliza swali alikuwa ni mwalimu wa Kiislamu, naye atachukua dakika zake 3 kwa ajili ya kuifanyia operesheni jibu hilo.
Msomaji,
Nipo mwalimu.
Swali la majibu ni mafuta na Nimekuuliza, labda haukusikia chenye nimeuliza, ndio maana umekuja na majibu yako mfukoni.
maji.
Hebu rudia 7 hiyo 163 inasemaje?
Inasema, Mayahudi katika dini yao
Mayahudi katika dini yao walikatazwa kufanya kazi Maliza.
walikatazwa kufanya kazi yeyote Jumamosi.
Kumbe walikatazwa siku gani?
Jumamosi.
Maliza.
Wawemo ibadani tu.
Kumbe Wayahudi ndio walifanya nini? Walikatazwa katika dini yao ya Kiyahudi, sawa.
Walikatazwa Kwanza haya haijataja Sabato, Na Jumamosi
Sabato, Jumamosi. Nikauliza swali, wapi andiko ndani ya Biblia ikifika siku ya Jumamosi linalosema litaje Wakristo, acheni shughuli, fanyeni ibada. Umesikia? Ameanza kulalamikia makuhani, si kweli? Akasema kwamba kuhani akajitokeza nje ya lango akaanguka akaabudu, sawa? Watu wote waliokuwa nayo wakafanya nini?
Wakaanguka.
Umethibitisha kama ni Wakristo hawa. Nipatie Waebrania 4:4. Tuanze kuwapa kazi ya kufanya. Waebrania 4:4.
4:4 inasema, Kitabu cha Waebrania 4:4
Inasemaje? 4:4. Ndani ya Biblia itaje Jumamosi ni Sabato.
Inasema 4:4 inasema, Kitabu cha Waebrania, Kwa maana Waebrania 4:4 inasema, kwa maana ameinena siku ya saba fulani mahali fulani,
Inasemaje? Twende haraka haraka. Kwa maana kwa maana Mungu ameinena siku ya saba mahali fulani.
Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote,
Mungu alistarehe siku ya saba, akasiacha kazi zake zote, hapo napo Wataingia rahani mwao.
wataingia rahani mwao. Basi kwa kuwa neno hilo, inasema, aweka tena siku fulani
Basi soma mstari wa 7 haraka haraka. Inasemaje? Kumbe Mungu amebadilisha Sabato akaweka siku Chukua hiyo Biblia Afrika ukurasa wa 29.
fulani.
Ukurasa wa 29.
Naam.
Inasemaje? Sisi hatusomi vitabu vya class 2. Tunasoma maneno ya Mungu. Inasemaje hapo chini?
Nimefika mwalimu.
Ameenda shule kunyang'anya watoto mpaka ufaidike kwa kitabu, umekuja kuchemsha na soma.
Baadaye
Baadaye
Mungu mwenyewe alibadilisha Sabato.
Mungu mwenyewe Kumbe Mungu alibadilisha nini?
Sabato Akaiweka siku nyingine.
Na kufanya nini? Kumbe Mungu mwenyewe alibadilisha Sabato na kufanya nini?
Kuweka
Siku nyingine.
Kitabu gani umesoma?
Biblia mwalimu.
Mkuje mtuambie hiyo siku iliyowekwa nyingine ni siku gani?
Biblia. Biblia mwalimu.
Nafikiria ni wao kuuliza swali eh?
Biblia.
Nimemaliza mwenyekiti.
Biblia mwalimu. Siku nyingine.
Sekunde 5. Hizo haziwezi kutosha kutoa kanisani. Mwenyekiti, hazitoshi kabisa.
Sawa. Mwalimu msanifu, asante. Maswali kwa walimu na walimu zimekwisha. Swali lolote kutoka kwa wale ambao walikuwa wanatusikiliza, uwe Mkristo, uwe Mwislamu, nafasi ndiyo hii ya kuuliza swali. Usiseme hukupewa nafasi. Oh, walikuja wakaongea tu bila kupatia nafasi. Ukikuja hapa utajitambulisha kwamba mimi ni Mkristo, mimi fulani wa fulani Mkristo, ama mimi fulani wa fulani Muislamu, na niko na swali hili. Ni nani aliye na swali tafadhali? Mtu wa nje.
Yes.
Karibu. Dakika mbili tafadhali. Na kuwako na habari njema.
Hiyo muamini.
Ni nini swali linaulizwa? Hebu tulia. Washa, washa.
Mnaelewana kwanza.
Basi asanteni sana kwa fursa mmenipatia niweze kuuliza swali. Swali langu.
Subiri ujitambulishe.
Oh, asante ndugu yangu. Kwa majina ni David Otieno, ni Mkristo kiimani.
Sawa.
Basi swali langu linamwendea ndugu yangu Muislamu mwenye aliweza kutoka hapa hapo mbeleni, mwalimu huyu aliweza kuguzia jambo kumhusu Ellen G. White, akaweza kusema ya kwamba aliweza kuota
Tafadhali tilia maanani mada iliyowekwa.
mambo ya Sabato.
Ipi siku ya ibada?
Ndio hiyo nilikuwa nataka niweze kumuuliza. Katika Korani tuliweza kupata ya kwamba kuna wakati waamini Wayahudi waliweza kuhalifu Sabato, lakini sasa baada ya kuhalifu Sabato wakabadilishwa wakawa manyani. Ndio sasa ninauliza hiyo ilifanyika kwa wakati gani na kwa siku gani? Hilo ndilo swali langu.
Swali litajibiwa kwa dakika 3.
Niko naye.
Mwalimu, ilikuwa siku gani? Si ni siku hiyo hiyo yenye imetajwa.
Ndio hiyo.
Sasa tena hapo tena kuna swali.
Kuna si amri ilishuka siku hiyo hiyo.
Hiyo hiyo imetajwa.
Anataka masaa.
Mwalimu, na mimi sikukuwa wakati huo.
Ndio maswali, shida maswali ya kuandikiwa.
Mwalimu, mwalimu, hiyo New World Translation, ukurasa wa 1700 976 74.
New World Translation 74 74.
Hiyo ni Biblia mwalimu.
Siku ya Sabato
Unaambiwa ya kwamba siku ya Sabato
si takwa kwa Wakristo.
sio takwa kwa Wakristo. Ukisikia neno takwa, ina maana sio lazima kwa Wakristo. Hiyo ni Biblia, sio Qurani.
Sheria ilifutwa kwa msingi wa kifo cha Yesu.
Wanatuambia Biblia, wakati Yesu alikufa kwa mujibu wa Biblia, hiyo sheria ilifutwa, haiko tena.
Sheria ikaondolewa. Sabato si takwa kwa Wakristo.
Hii Sabato ambao unakazana na hapa si takwa kwenu, si lazima kwenu.
Hata jaribuni Jumapili.
Endelea mwalimu.
Inaendelea inasema, Sabato si lazima kwa Wakristo.
Sio lazima. Unatukaza na vitu vyenye vipo.
Inaendelea inasema,
Biblia inasema sio lazima.
Wakristo hupumzika kutokana na kazi za faida.
Ni kazi tu. Mtu ameona leo alifanya hii wiki amepatako pesa vizuri, hata jivinjari.
Huko Mombasa anapumzika.
Sasa anafanya nini? Anapumzika.
Nauliza ni Biblia gani?
Mpe. Hiyo ni mpe.
Imeandikwa Biblia takatifu.
Ni Biblia takatifu.
Sisi tunanunua tu, tunatuuzia.
Ni Biblia takatifu. Kwa hivyo ilifanywa nini?
Haijaandikwa not for sale.
Ilifanywa nini?
Ilifutwa.
Ilifutwa. Sasa kwa kuwa hii iko nini ilifutwa? Kwanza Onyango, nataka nikufundishe. Na tuanze hesabu. Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, siku kwa siku, siku na siku yake. Mwalimu, unaweza ukabadilisha siku ya Jumatatu iwe siku ya Jumanne.
Hakuna.
Onyango anataka tubadilishe siku ya Ijumaa iwe ni siku ya Sabato. Wewe akili gani unatumia wewe?
Sababu
Akili gani unatumia? Na amejua kitabu ya chekechea wakahesabu vizuri sana. Kuna siku ya Sabato kivyake, kuna siku ya Ijumaa kivyake, ambayo siku ya Sabato Wayahudi.
ambayo ni siku ya Wayahudi, ni ya Wayahudi. Amesema
Wayahudi. Hakuna andiko yoyote. Mimi nimetoa andiko kwa Biblia ya kwamba Sabato sio lazima kwa Wakristo.
Wakristo.
Hakuna andiko ambayo inasema siku ya Sabato Wakristo wafanye ibada. Hakuna.
Haya, dakika 3 zimekwisha. Asante Profesa. Anayefuata tuone ana yapi, afuate tuone ana yapi kuhusu swali hilo. Atakuwa ni mwalimu wa Kristo aifanyie operesheni jibu hilo. Mwalimu, karibu. Naye atafanya kwa dakika 3.
Haya, msomaji, huko mwingine ndio anakimbia huko eh?
Nipo nipo sana. Nipo.
Kwanza profesa, mimi nakushangaa. Unataka nifundishe Kiswahili? Kuna maana ya juma. Ukisikia juma ni mrundiko wa siku 7. Alafu neno juma mosi, mosi ni moja. Maana juma la kwanza. Hebu soma kamusi msaidie.
Kamusi iko hapa.
Jamani, nyinyi vipo watu wa wapi jamani? Kama mlipata ngapi maisha?
Ndio, na alafu wanauliza kwa nini tumebeba vitabu ya class 2.
Kwa sababu hamkupitia shule, uliruka na dirisha.
Tunajua waliruka.
Uliruka. Maana ungesoma hiyo ungesema Sabato ni Jumamosi, ungeenda nyumbani, ungefunga mkutano. Sawa? Sabato inasemaje?
Juma, jumla ya siku 7.
Kwa hiyo juma ni jumla ya siku ngapi?
7, ama pia inaitwa wiki.
Basi ukisikia juma mosi, sio siku ya kwanza, maana yake ni juma la kwanza. Unahesabu siku 7, unasema juma la kwanza. Tena siku 7 zingine juma la pili. Eleweni lugha.
Yaani mwezi na majuma 4.
Sawa msomaji eh?
Yeah.
Haya. Ameelewa sawa eh? Swali kwa msomaji, amekuja yuko na Biblia hapo.
Imefika sana.
Iko. Umeiona eh? Si amesoma hapo nyuma eh?
Ndio hii hapa.
Hiyo Biblia kwanza ni ya watu gani?
Hii ni ya wanaitwa Jehovah Witnesses.
Jehovah Witness. Wale wanasema sisi sio Mungu eh? Sio kumbe mnafanana, ndio maana wanasaidiana. Alafu anasema hivi msomaji eh?
Wanasaidia.
Hasemi kitabu gani anasoma?
Anasoma.
Anaelewa hii ni Biblia jamani, hiyo ni ya Jehova anasoma.
Jehova si wa Kristo.
Hao sio Wakristo, ni watu wenu, wenzenu hao. Sisi hatuwajui. Hao ni wenzenu msomaji.
Nipo.
Kwa nini wenzenu upo?
Nipo.
Warumi 9:5 soma hiyo.
Warumi 9:5, mbona ni wenzao?
Hao ni wenzao kabisa, twende.
Warumi 9:5.
Yehova anasema Yesu sio Mungu, hapa anasema sio nani? Soma andiko.
Inasema ambao
Soma
mababu ni wao na ambao Kristo alitoka kwao kulingana na mwili.
Alafu
Mungu aliye juu ya wote abarikiwe milele. Amina.
Unaona msomaji eh? Kwa hiyo hiyo ni imani Mayehova wanapinga, Waislamu pia wanapinga, hao ndio wenzenu.
Wanapinga. Wanapinga.
Baada ya leo ni Sabato, silete ujanja. Sawa msomaji eh?
Ndio.
Ipi siku sahihi ya ibada?
Ibada.
Vitabu vimeongea kitakauka. Sijapata Ijumaa tangu tuanze. Ndio hii jua linaanguka jamani. Kama Ijumaa iko. Msomaji, rudia tena baruani huko.
Barua.
16:24 soma.
Inasema hivi,
Ukisikia Union Version, hiyo ni ya Jehova, lazima uelewe. Ukisikia African Bible, hiyo ni ya Roma. Sawa msomaji eh?
waliowaleta.
Kwa hiyo usitarajie Mkristo, lazima uelewe Biblia ni gani unasoma, twende.
Inasema hakika siku ya Sabato Jumamosi.
Safi. Hakika siku ya Sabato ni lini?
Wewe ni Jumamosi.
Kitabu gani kimesema?
Hii ni Qur'an.
Maliza dhambi yake.
Inasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi.
Alafu basi, kwa profesa swali uliuliza ile siku walikuwa manyani lini? Siku gani lini? Ulisahau kujibu. Mwenyekiti, nafikiri nimefika hapo, umeeleweka.
Sina haja ya kachumbari sana. Sekunde ngapi? 3. Oh, hata nimesimama na mic ndio imeisha sekunde mpaka ishe ndio nikae. Asante.
Sawa sawa. Swali limetoka kwa upande wa Wakristo. Ni jambo la busara kwamba upande wa Waislamu yeyote ambaye alikuwa anasikiliza asiyekuwa mwalimu ambaye alifunza hapa aweze kuuliza swali. Tafadhali, Muislamu yeyote, karibu.
Leo unasema Jehovah Witness Waislamu. Msomaji, Profesa,
Na ujitambulishe. Na ujitambulishe.
Haya.
kwa majina naitwa Adam. Mimi ni shekhe, wala sina shaka na dini yangu. Mwalimu, hebu soma hiyo Biblia, African Bible, japo wamesema ni ya kwetu, 29.
Naam. African Bible. Ukurasa 29 inasema hivi:
Naam. Inasemaje mwalimu?
baadaye Mungu mwenyewe alibadilisha Sabato akaweka siku nyingine.
Baadaye Mungu mwenyewe alibadilisha Sabato akaweka siku nyingine.
Siku gani?
Mwalimu Onyango, hebu tuambie ni siku gani iliyobadilishwa hapa? Baada ya kubadilisha siku ya Sabato waliweka siku gani? Hilo ndio swali langu.
Haya, hii ni Biblia. Hapa mnasoma maelezo, si mnasoma maelezo? Ndio hii, si ndio hii? Mnataka kukataa Biblia? Hii ni mwanzo, utangulizi, si ndio hii? Biblia ndio hiyo,
Imeeleweka. Asante.
Hii ni Biblia.
Asante, asante Profesa.
Nasome, rudie.
Tulia, tulia, ishaeleweka. Ishaeleweka. Walimu walikuwa wanataka kujua ni aya gani, lakini sitaki kusema mengi. Mwalimu ataweza kujazia hapo kwa dakika 3.
Haya, msomaji upo
Ndio. Nipo.
sawa eh?
Ndio.
Wanasema Sabato ilibadilishwa, sawa eh? Umeiona?
Nimeiona.
Sasa haya maneno hoja za kweli ilitolewa wapi? Sawa sawa eh?
Ndio.
Tuende kwa Waebrania 4 mahali walikuwa wametoa eh?
Wacha nisome hiyo maelezo.
Haya, soma maelezo kwanza. Kumbe si maneno ya Mungu, ni maelezo.
Inasema maana wameweka aya. Inasema baadaye Mungu mwenyewe aliibadilisha Sabato akaweka siku nyingine, alafu wameweka Waibrania 4:4 hadi 9.
Baadaye Oh, twende huko sasa.
Mahali ilibadilisha
Mahali ilibadilishiwa. Kumbe hajaelewa, sawa eh? Siku nyingine haijatajwa kwa jina.
Jina.
Yaani profesa yabeba Biblia, si kai tu hapo.
Tunatumia.
Anatumia kuweka hapo, anatumiaje? Wacha asome kwanza.
Na alilala nayo jana.
Alilala nayo jana. Twende.
4:4 Waibrania inasema hivi. Inasema Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Safi. Kwa maana Amesemaje?
Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote.
alafu
Na hapo napo hawataingia rahani mwangu. Aya 7 inasema aweka tena siku fulani.
Mungu aliweka siku fulani, ndio siku nyingine, sawa eh?
Ndio.
Akaitaje?
Akaita akisema katika Daudi.
Subiri tena, rudia tena. Akaitaje?
Inasema aweka tena siku fulani. Akisema katika Daudi baada ya mwingi namna hii, leo.
Kwa hiyo siku iliyowekwa nyingine inaitwaje?
Leo.
Inaitwaje? Rudia tena.
Leo.
Siku iliyobadilishwa inaitwaje?
Leo.
Twende kwa Biblia, leo ni siku gani? Sawa eh?
Ndio.
Kwa kumbe sio Friday. Leo inaitwa leo. Leo ni lini? Kutoka 16:25 soma.
Musa akasema haya.
Musa akasema haya,
kuleni hiki leo.
Kuleni hiki leo.
Kwa kuwa leo.
Leo ambayo iliwekwa.
Leo.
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 Maliza.
Ni Sabato ya Bwana.
Njooni mbatize. Swali gani mnauliza hapa ndugu zangu nyinyi? Kwa sababu kumbe siku iliyowekwa leo inaitwaje?
Wanagombana, mmoja anasema amejibu, mwingine hapana.
Msemaji,
Wapewe maji,
hata hoteli imefungwa, niwanunulia chai. Poleni sana. Msemaji,
pressure ya profesa inapanda.
Kumbe Mungu aliweka siku nyingine inaitwa leo, haitwi Friday, inaitwa leo. Na leo ni Sabato.
Sabato.
Imekufa. Hakuna swali ya msomaji.
Sekunde 30.
Sekunde 30 ndio zimebaki. Hizo tuache tu mwalimu wangu.
Maana hizo hata ukitoa aya haijasoma ishakufa.
Asante kwa ukarimu.
Hakuna swali hapo, imeisha hiyo.
Asante.
Bado swali haijajibiwa, unasema umejibu.
Swali limekufa.
Sijamaliza. Mwalimu wa Kiislamu, njoo uchukue dakika zako 3 na uweze kuchunguza chunguza jibu hilo kwa dakika 3.
Alafu hiyo kitabu yake class 2 utoe hiyo siku ya wiki inayoitwa leo.
Mwalimu,
Yaani watu wanatumia Kiswahili vibaya
kwanza mwalimu, hebu kwanza soma Waebrania hiyo 4:4 kwanza.
Wanatumia Waebrania 4. Hatari sana. Yaani Biblia inafundishwa kwa mlango ya nyuma.
Naam.
Inaitwa hivi.
Naam.
Wacha niende mstari wa 7 moja kwa moja. Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingine namna hii leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake.
Kwa hivyo mwalimu wangu ametoa andiko kwenye Biblia ambaye anasema abadilisha tena siku fulani.
Zimika hiyo mic.
Alibadilisha, kuna mic napiga kelele huko. Au abadilisha tena siku fulani. Sasa kama tayari Sabato ilikuwa tena ibadilishwe siku fulani, tena inakuwa inabaki Sabato. Hiyo ni lugha ama shida gani?
Haiwezi baki Sabato. Ndio maana nimesema wanatumia.
Sabato ilikuwepo, wakabadilisha siku nyingine, tena inabaki leo. Alafu ananiuliza leo ni siku gani?
Na leo tuko hapa, si tuko hapa leo.
Na leo
Kwani leo ni siku gani? Kama leo hatari sana.
mwalimu, hebu nenda pale nini, nenda pale nini?
29.
Oh, Yehova Matatani, ukurasa wa 214.
Yehova Matata 10. Yani
Mimi nasema ile kitu hapo, wewe mwandishi aliandika haraka haraka mwalimu.
inasema hivi Wasabatai, inasema kanisa ya Sabato ni kanisa jeuri, wanajisikia sana.
Kanisa ya Sabato ni kanisa jeupe. Tulia mwalimu, umesikia wamesema Wakatoliki sio Wakristo, wani Waislamu?
Ni Waislamu.
Wamesema Jehovah Witness sio Wakristo, ni Waislamu.
Ni
Ni kweli wa Jehovah Witness ni Waislamu au sio Wakristo?
hatari, wanatumia hii Biblia, wanaenda kanisani,
Na Wakatoliki sio Wakristo?
wanaenda kanisani.
Endelea na andiko.
Kwa yale anasema wanajisikia sana, wanaona wao peke yao ndio Wakristo,
Wanajeuri sana, wanajisikwa. Wanaona ya kwamba Legio Maria sio Mkristo, Roho sio Mkristo, PAG sio Mkristo, wao ndio nini?
ndio Wakristo, na wengine wote wamepotea,
Endelea mwalimu. Wanaona ya kwamba hata Waislamu wamefanya nini?
wamepotea ukweli.
Wao ndio wako, hao ndio wako sawa. Endelea.
Lakini ukweli ni kwamba
Lakini sasa ukweli ulioko ni ya kwamba
wao wanafuata mama aitwaye,
wao wana mtume wao ambaye anaitwa mama, ambaye anaitwa
alafu watuambie mama anafanya nini kwa Sabato?
anafanya nini huko?
Ellen White.
Ellen White ndio mtume wao mwanamke.
Mko kanisani mnauliza Ellen White nani?
Ndio mwanamke. Endelea.
Inasema mwenye alama ya mnyama hesabu yake ni Freemason,
Wateule wa Mungu wanasema Ellen G. White ni nani?
ni mnyama.
Freemason. Waandishi wateule wa Biblia ndio wanasema.
Hatari.
Asante, asante profesa. Atatueleza hiyo ni Qur'an aya gani baadaye, sawa sawa. Alafu sasa, kwa sababu ni Muislamu ndiye ameuliza swali, sasa tunatafuta Mkristo aweze kuuliza swali. Naona muda unakuwa ni mchache sana. Mkristo yeyote, njoo upande huu, njoo upande huu uweze kuuliza swali.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo awe pamoja nanyi wote. Pia rehema na utukufu ifikie mitume waliotutangulia na manabii. Naitwa Elder Philemon Okoth,
Hebu mtulie kwanza, swali liulizwe tuweze kuelewa.
Mimi naitwa Elia Philemon Okoth, Mkristo Mwadventista. Mimi swali langu ni kwamba Qurani ambayo ni kitabu takatifu ya ndugu zetu Waislamu imeeleza wazi ya kwamba Sabato itunzwe na watu wote.
Swali lako.
Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba tu kama wanaamini kwa neno la Mungu na agizo ya mitume, kwa nini wanalipinga Sabato? Kama wanaamini neno la Mungu na wanaamini agizo ya mitume, kwa nini wanapinga Sabato? Qurani Baruani 16:124 imeeleza hiyo.
Sawa.
Kwa hivyo kama wanaamini,
Asante Elda, imeeleweka.
swali ni moja tu.
Ni moja tu hivyo. Dakika zako za kuuliza swali zimekwisha.
Asante, asante.
Muda ni mchache. Msanifu. Nakuja mbio hata sijasema neno. Ndio hii. Kamata.
Kama unataka kujibu. Oh, unataka kujibu eh? Sasa mwalimu, ina maana kwamba watu hawako makini katika kusikiliza ni kitu gani ambacho kinafundishwa. Hiyo ni matatizo ya kuandikiwa na unatumwa nenda uulize. Sasa kwanza ameanza vizuri kwamba Qur'ani ni kitabu kitakatifu, lakini alipokosea ni kusema ni cha Waislamu. Ndio ni cha Waislamu, lakini ni kitakatifu cha Mungu. Sasa nisaidie 763 Qur'an. Yaani watu hawasikii. 763 Sabato walipewa watu gani? Ndio maana swali la mwanzo mwalimu wenu amepiga viraka akaketi. Hakuna andiko ndani ya Biblia wa Kristo ikifika Jumamosi acheni kazi, fanyeni ibada. Hakuna abadan. Hata ukimulika na tochi utafute ndani ya Biblia upate. Soma hiyo 163.
Inasema Mayahudi katika dini yao,
Soma tanbihi. Mayahudi, sisi tunakubali Sabato ni siku ya Jumamosi, lakini walipewa watu gani hiyo Sabato?
katika dini yao
Katika tena dini yao, sio yetu, dini yao.
sio yetu, wala sio yenu, dini yao walikatazwa
Maliza. Walikatazwa
kufanya kazi yeyote Jumamosi,
siku gani? Nenda haraka haraka msomaji. Jumamosi walikatazwa kufanya, ni Sabato walipewa Wayahudi, sio Wakristo. Walipewa Wayahudi.
sio Waislamu.
Wayahudi wana dini yao kando na Ukristo. Wewe sasa hivi ukienda Uyahudini kule Israeli useme mimi ni Mkristo, wanakutoa na rungu, wanakuuliza hiyo dini umetoa wapi? Umetoa wapi? Sasa msomaji, soma hiyo 16:124. Jamani, inaleta shida kidogo.
Baruani
16:124.
anaweka viraka hapo
Alafu kabla hujasoma nionyeshe 29 hapo, ukurasa wa 29 katika Biblia.
ukurasa
29, hiyo Biblia iko mbele yako hiyo. Inasemaje ukurasa wa 29 hapo chini? Inasemaje?
Hapa tumesoma mwalimu.
Onyesha kidogo, inasemaje? Hii ni Biblia, sio vitabu vya class 2 wala syllabus ya shule, ni maneno ya Mungu. Inasema baadaye, yani baada ya Sabato sasa, baadaye sio shetani wala mwanadamu, wala Mungu mwenyewe aliyeleta Sabato, sio profesa, ni Mungu mwenyewe aliyeleta Sabato.
Inasema baadaye Mungu mwenyewe, sio profesa, mwenyewe alibadilisha
Alibadilisha siku ya Sabato
Sabato akaweka siku nyingine.
akasema hiyo siku ni leo. Kuna siku katika kalenda. Wewe Kristo ukipewa kalenda utafuta siku inaitwa leo utapata. Si utakesha kwa kalenda.
So
Mbona mnadanganya? Leo ni Kiswahili. Sasa hivi tuko hapa leo. Leo tunafanya mdahalo. Leo ni siku gani? Ukiulizwa leo ni siku gani, utasema Jumapili. Lakini kuna siku inaitwa leo. Sasa soma leo 16:124. Inasemaje?
Hiyo ni hatari.
Ukija huku ukiharibu Kiswahili unatengenezwa.
Alafu mwalimu
Kwa sekunde 15 hazitoshi mwalimu. Hizo sekunde 15 hazitoshi. Wacha niziache hivyo.
wameelewa, lakini hata umemaliza, zimebaki tatu tu. Asante, asante kabisa. Mwalimu wa Kikristo aje afanyie parisheni jibu hilo. Kwa dakika 3, Dakika 3.
Haya, asante. Kwanza muulizaji swali barikiwa sana, aliweka swali zuri wazi na akauliza Waislamu, Qur'ani imesema Sabato ni Jumamosi. Kama kweli nyinyi ni watu wenye kipenzi cha Mungu, watunzaji wa maagizo ya Mungu, kwa nini mnapinga hiyo haya? Majibu hayatoka. Ukituambia andiko ilipeanwa, lakini Mungu wetu alitupatia na sisi hatutaki, tungeelewa. Sawa msemaji eh?
Ndio.
Hiyo ndio labda badala yake angekuwa hakuuliza swali ajibu.
Alianza dini yao, dini yetu. Dini yao, dini yetu.
Kila akija msomaji anakuja na kitabu cha Devotion pale anakusomea hapa. Sawa eh? Kitabu kinatokana mpaka Mungu. Sawa sawa eh? Kiko hapo uko nacho? Ndio, hebu nisomee ukurasa 73, sikiliza habari.
Ukurasa wa 73.
Hii kwa mfano ingekuwa hii inatukana Muislamu angekuja nayo hapa, angebeba. Soma.
Inasema Yehova ni Ibilisi.
Yehova Tunaona inasema Mungu wa Musa ni nani?
Ni Ibilisi. Tena inasema Yehova ni Shetani.
So unaona eh? Waislamu kama wanakubali Mungu alimtuma Musa ni shetani, mkono juu.
Kwani Yehova ni Mungu?
So unaona msomaji eh?
Anauliza Yehova kwani ni Mungu?
Zaburi 83. So unaona mtu kitabu ambacho hujui kimebeba nini?
Inasema 83:18.
Soma.
Inasema wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova.
Kwa Mungu anaitwa nani?
Yehova.
Nipatie ukurasa 97. Hiyo hiyo hapa ndani soma.
Ukurasa wa 97.
Yaani unasoma kitabu hakifai kusoma kwa uwanja na unatumia mwalimu mzima twende.
Inasema Yesu ni shetani mwenyewe.
Safi. Anasoma Qur'an 19:19. Angalia hiki kitabu ndugu zangu wanatumia
Malaika akamwambia, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Malaika alimwambia Maria, ili
nikupe mwana mtakatifu.
Kwa malaika amesema Yesu ni mwana Hicho kitabu kinasema Yesu ni nani?
mtakatifu. Ni shetani mwenyewe.
Tunaona sawa. Alafu unasoma mbele ya watu bila aibu. Sasa msemaji eh?
Ndio.
Sasa kumaanisha hiki kitabu ni shetani, ametukana Biblia, ametukana manabii, ametukana Mungu. Sasa msemaji eh?
Ndio.
Ndio anasoma mbele ya ni jua kwa hiyo kitabu sawa eh? Utoe kitabu chake mahali kimeandikwa namba 66 iko wapi? Utoe.
Aliulizwa alishindwa jana.
Sijana aliulizwa hapo, leo akitoa. Mwenyekiti naomba niachie hapo, nafikiri yeye imeshaeleweka. Dakika ngapi?
Moja.
Hiyo moja sio hadi msemaji.
Nipo.
Huko unasomea ukurasa wa 89, hicho kitabu hapo ita sawa sasa. Ni mwisho wa maandiko twende. Na hadithi imetoka kwa mahali utanukuu ni gani twende?
Ukurasa wa 89.
Changamka haraka ile.
Inasema, anasema Mtume Muhammad, wataletwa watu katika umma wangu siku ya Kiyama,
Wataletwa, Waislamu wataletwa siku ya Kiyama twende.
na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto.
Wapi?
Motoni.
Hiyo hadithi imetoka wapi? Twende ni ya mkorofi. Hadithi juzuu imetoka wapi?
Inasema Sahih Bukhari juzuu ya 5.
Oh, sawa eh?
Ndio.
Wanakwenda motoni.
Motoni.
Hii si mkorofi. Mwenyekiti nafikiri imemaliza. Wameishiwa waje tena na Yehova na kitabu cha devotion tunatumia.
Asante. Asante. Asante sana. Ai wa jamani. Asante. Nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia mpaka wakati huo. Jamani, mimi kama mwenyekiti aliyeidhinishwa na mbingu pamoja na majeshi ya mbingu, nakubaliana na kitabu cha Mhubiri 3 kinachosema kila kitu kwa wakati wake. Jamani, tumekuwepo hapa kwa siku 7 mtawalia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mdahala ambao tumekuwa nao hapa na ndugu zetu Waislamu. Tuliwaalika na wakaitikia mwito. Kutokamana na sababu na shughuli zilizoko jioni hii, hatutaweza kuendelea na mjadala huu, bali tunaomba tuimalizie hapo tuweze kutoa maagano. Kwa hivyo nitachukua muda huu au nafasi hii niweze kumpisha mwalimu mmoja wa Kiislamu atoe neno la dua la mwisho. Neno la mwisho, samahani, nitaeleza kwa nini. Neno la mwisho, alafu afanye dua kwa dakika chache zilizobaki, kisha Tutaweza kuagana nao.
Mwenyekiti, naheshimu meza yako. Kwanza kuna jambo moja ningependa kusema. Wakati tulikuja hapa mlitukaribisha, na wakati tuliingia tuliweza kujitambulisha, mkatujua majina yetu, lakini sisi tukiulizwa mnaitwa nani hatuna la kujibu. Sasa kama mwenyekiti, hilo unaweza ukaangalia alafu ufanye vile inafaa. Pili, nitatoa shukurani kwa waandalizi wa mdahalo huu au waandalizi wa shughuli hii nzima. Sisi tuna furaha isiyo na kifani, tuna furaha mpwito mpwito, nyinyi kutualikeni kuweza kujumuika pamoja na kujifunza neno la Mwenyezi Mungu, kwa sababu kupitia katika tamasha au midahalo kama hii watu wanajifunza maneno mengi na wanajua kupitia mafundisho ambayo walimu wanatoa, labda sehemu fulani kama mtu anakosea kwa kumtukana mwenzake anakaa hivi bila kujua, kupitia mikutano kama hii anaweza kutambua. Pili, mikutano kama hii inajenga watu kiimani. Mtu labda imani yake ilikuwa dhaifu, anayumbayumba, hajui aende wapi, lakini tunapoweka mikutano kama hii tunawajaza watu imani, kwa sababu leo hii tumefundisha siku ya ibada, tumepata ibada inafaa ifanywe siku zote. Mtu kama ulikuwa unafanya siku moja, jitahidi uweke mbili, uende tatu, mpaka ufanye siku zote, wanakuwa wamejua. Kwa hivyo sisi tunashukuru, na nitakuwa mtovu wa nidhamu kama sitasema shukurani kwa kutualikeni. Leo hii tumefika mwisho, na tuombeane kila laheri. Tena Muislamu tutakapoalika na nyinyi mje tukajumuike pamoja tuweze kufundishana. Kwa hivyo nimepewa mambo mawili kuyafanya. La kwanza nimemaliza, la pili nitamuita imamu wa mji kwa sababu naye ni kiongozi, yeye pia aseme kitu alafu ahitimishe kwa dua. Kuna jambo?
Na pia itakuwa mkosefu wa nidhamu bila kuwapongeza. Tumewapongeza sana, na hizi mijadala ni ya kufungua watu macho na akili. Kama kuna kitu ambacho ulikuwa hujui, kwa Muislamu ametoka hapa akijua. Kwa yule asiyekuwa Muislamu Mkristo, kuna kitu itamsumbua kule nyumbani, azidi kufanya research. Kwa hivyo haya maneno ambayo yamekuwa hapa tangu tuingie hapa sisi siku ya Jumatatu mpaka leo siku ya Jumamosi, yapo yamerekodiwa, na ukitaka kuona mijadala hii vile ilianza mpaka ikamalizika, nenda kwa YouTube, andika Ali Hassan TV, Ali Hassan TV, vile mkutano ulianza mpaka ukamalizika. Kwa hivyo tamkaribisha mwalimu wetu wa mji, kiongozi wa Waislamu wa mji, imamu wetu, tafadhali njoo utufungie kwa dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma la tad'u lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartahu, wa la hamman illa farajtahu, wa la dhalan illa hadaytahu, wa la madhluman illa nasartahu, wa la hajatan min hawaiji dunya illa qadaytaha ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Kwa Mwenyezi Mungu tuonyeshe haki tuweze kuifuata, utuonyeshe batili tuweze kuepukana nayo, utuongoze katika njia uliyoneemesha, sio njia ya wale ambao kwamba uliwakasirikia, wala ya wale ambao kwamba wamepotea.
Amin. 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 Amin.
Tunaomba haya tukijua wewe ni mwenye kutimiza. Amin.